Katika vitu muhimu kwenye hii dunia, pesa, malazi, pamoja na chakula ni vitu muhimu sana ambavyo mwanadamu anatakiwa awe navyo. Sasa kwa wenzetu sisi, ukiachana na pesa, chakula pamoja na malazi, wao tayari wameshapita huko. Sasa nataka nikusanue kitu ambacho hujawahi kukifahamu. Utakuwa na mimi msanuaji mwenzako G the Master, ambaye nakupeleka moja kwa moja katika nchi ya Iraq. Bana, kama ufahamu, nchi ya Iraq ni nchi ambayo inatawaliwa sana na Waarabu na pia ni nchi ambayo ipo kwenye sheria kali za dini ya Kiislamu, lakini hiyo haiwazuii matajiri wa nchi hiyo kuwa na raha au tunasema ni kuwa na uhitaji wa vitu ambavyo wanavihitaji. Sasa hichi kitu ambacho kiko unique sana na kijawahi kusanuka sana. Katika pitapita za msanuaji mie nimepita huku katika mji wa Iraq na kukutana na sehemu moja ambayo ni ya matajiri sana. Hii inafahamika kwa jina la Iraq VIP Dancing. Sehemu hii bwana, huwezi kuingia wewe kama sio tajiri ama bilionea huko nchini Iraq. Yaani wewe kama sio bilionea au kama wewe sio tajiri huwezi ukaingia hiyo sehemu. Hii sehemu sana inafahamika almaarufu kama Iraq Dancing. Yaani hii sehemu ni special kwa ajili ya wadada, wadada wa kirembo wa nchini Iraq ambao wao wanakuwa wanafanya dancing. Katika upande wa Marekani huwa wanaitaga mastripper. Yaani Marekani katika baa ambazo za matajiri wanaingiaga wale watu wanaitwaga strippers, lakini kwa huku Iraq wao hawaitwi hivyo. Wao wanaitwa madansa, wao almaarufu kwa jina la Iraq Dancing. Huku bwana ukiingia matajiri huwa wanamwaga hela. Unajua Iraq ni nchi ambayo imejaliwa na mafuta. Sasa wale matajiri baada biashara zao kuzifanya siku nzima huwa wanapendelea kwenda kwenye hii klabu, ambako kwenye hii klabu utakutana na wadada warembo sana. Yaani wadada hawa yani wamekuwa wamevalia vizuri kabisa, yani si kama wanaonyesha utupu wao, lakini kikubwa zaidi ni kuwa wanakuwa wanaonyesha viungo vyao. Yaani ukiangalia katika hiyo video kama unavyoziona hapo, ni most ya wadada ambao wamevaa kabisa vizuri kabisa, wamevaa kimaadili kama nchi inavyohitajika, lakini ni wadada ambao wanaonyesha viungo vyao, na matajiri wa Iraq ndio kitu ambacho kikubwa wanachokipendaga sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafahamika kwa ajili ya kupunguza stress. Wao wenyewe wanaitaka kupunguza stress. Yaani kama wewe una stress sana, mkeo amekuuzi, nyumbani watoto wanasumbua sumbua, basi ukienda kwenye hiyo club ya Iraq Dancing, basi utakutana na wadada wazuri, wadada warembo kama unavyoona hapo, wadada wa mashallah. Yaani huyu mdada kutana naye hata wewe mwenyewe unasema huyu ndo wife material. Lakini kwa wenzetu kule Iraq wao ni madansa, wao huwa wanacheza cheza, wanatingisha viungo vyao, kama unavyoona matajiri wanavyowamwagia pesa. Yaani hizo ni pesa zinazomwaga kwenye hiyo club. Kama unavyoona mtazamaji wa Dartaarifa TV, hiyo ni stage. Kama unavyoona hii ni stage ambayo utakuta inapigwa nyimbo pembeni na wadada wanakuwa wako juu, wao wanakuwa wanacheza. Sasa kwa sisi wasanuaji sijui kinacho baada hapa ni kitu gani kinachoendelea, lakini mostly hii inaonekana ni dance na nyimbo wanazozipiga ni za kwao huko huko nchini Iraq. Hawataki kuweka su trap music, su bongo flava, wao ni nyimbo zao wao wenyewe za huko huko Iraq. Lakini kitu ambacho ni cha kushangaza ni hawa wadada ambao wanakuwaga hapa kwenye hiyo stage. Wadada ambao ni warembo sana, watanashati sana, lakini ni klabu ambayo sio mtu yote ambaye unaweza ukaingia. Yaani wewe huwezi tu ukaingia kwa from nowhere, umetoka huko ukajikuta papo umeingia kwenye hiyo klabu kama klabu nyingine. Hapana, hii ni VIP au kwa matajiri na watu wenye pesa zao huko nchini Iraq. Sasa hebu angalia baadhi ya hizi video footage ambazo nimekusanua, uangalie hapo na wewe upate kutoa comment yako na kusema vipi, je, klabu kama hii, sehemu kama hii ipo nchini hapa Bongo? Na kama ipo Bongo, basi sisi wasanuaji tutapita na tutakuelezea kuwa ni nini utofauti wa hii sehemu. Na kikubwa kingine utofauti wa hii sehemu tulioangalia, hakuna sehemu vinywaji. Yaani huko ni mziki na hao wadada tu. Yaani hapo ni mziki na hao wadada, hakuna vinywaji. Na unakumbuka Iraki kama nilivyokuambia mwanzo ni nchi ambayo ni sheria kali. Kwa hiyo hapa sio bia, sio nini, hivi vitu hakuna. Hapa ni mziki na kuangalia hawa dada wakiwa wana tikisa tikisa maungio yao, nyama zao kama unavyoona, na ni mtandao mkubwa sana wa matajiri huko nchini Iraq ambao watu wengi hawawezi kuufahamu, ila sisi wasanuaji na wachimbaji tumeamua tukuletee na uone wewe mwenyewe upate kutazama kuwa kuna kinachoendelea. So wengine wanasemaga tu Iraq ni nchi bwana ina dini kali, hivi vitu haviwezekani. Hapana, Iraq sawa ni nchi ambayo yenye dini kali, lakini vitu kama hivi vipo, na ndo kama hivi nilivyokuambia ni VIP kwa matajiri tu. Wanaona dada tofauti tofauti hawa, wadada tofauti tofauti, na pia unaweza ukaenda kwenye page yao Instagram imeandikwa VIP Iraq VIP Dancing, unaweza ukaona ukatembelea pale. Ya kama siku ukitaka uende nchini Iraq, basi ni vyema pia ukaisave hii na kuiweka hii, siku ukaenda basi nawe ukatembelea. Yes, ulikuwa na mtu wako mimi G Master msanuaji. Usisahau ku like, comment. Ya tutaendelea kukuletea sehemu ambazo za tofauti tofauti, ambazo sehemu za kitajiri ambao kwa mtu wa kawaida huwezi ukaingia. Hao hizi sehemu zinakuwa wanapendelea sana matajiri.